Kuandaa, hakuna pepo ya Wakristo. Yeye ndo anaenda kuandaa.
Kisha pale anataja Wakristo na kuandaliwa.
Hakuna hapa ijataja Wakristo. Hapa hivi anazungumza na wanafunzi.
Anaambia Waislamu, si wanafunzi wa Yesu na Waislamu.
Inaendelea kusema wanaenda Mungu akisema hivyo.
Waislamu takbir!
Anaenda kuandalia mahali.
Hiyo ndio haya wanasubiri.
Basi nikienda na kuandalia mahali nitakuja tena.
Basi naam.
Kwa hivyo hii mahali anaandaa 2000 years bado haijafika, bado haijatayarika, atakuja akishamaliza. Kwa hivyo bado hajamaliza kuandaa.
Kisha kitu nyingine haikutaja Wakristo.
Si ya Wakristo, si ya Wakristo. The word Christianity hakuna.
Haya, tulia kidogo, tulia kidogo hapo. Baba haikutaja Wakristo. Yaani ingekuwa mimi ni Mkristo hata ningekuwa shatoka. Unaulizwa wapi aya Wakristo peponi? Pale haikusema ni Wakristo na haikusema janna iko ready ya wao kuingia. Unapata dhiki ya nini? Joseph, uame tu usilimu, si usilimu tu Matia bado sijakupa maiki, mpa kidogo.
Anwar.
Waislamu takbir, takbir, wama alaina illa albalaghul mubin. Nyinyi ndio mashahidi. Nimeuliza swali, wapi inasema Wakristo watanusa janna? Ametoa hiyo aya? Waislamu nyinyi ndio mashahidi, wametoa hiyo aya? Ametoa aya inasema Wakristo watafika peponi. Sisi tumetoa aya nyingi kwa Waislamu wanaingia janna, yeye leo anashindwa hata kutoa aya moja. Huwe ni vita sasa anapigana. Usipigane baba, wewe ni mtu wa jahannam, ni ashabu nar fiha khalidina fiha abadan. Huko inakaa milele jahannam.
TV yatupa matam ya Uislamu tena kwa nidham. Abbas Online TV yatupa matam ya Uislamu tena kwa nidham.
12 mwalimu, anzia andiko lake la moja, lakini labda kidogo tuombe ili Mungu aongoze mkutano. Baba, tunakushukuru katika jina la Yesu, tunaomba uongoze mkutano, tunaomba kuwe na amani, neno lako lisikike na uhimidiwe katika jina la Yesu tunaomba, amen.
Amina.
Danieli 12 mwalimu, ukianzia andiko lake la kwanza, kwanza tunapata picha ya mambo yatakavyokuwa kule mbele kabla ya kiama kwanza, alafu kisha na ningeomba tukimbie kimbie. Haya, twende 12 anzia moja.
Sawa. Danieli 12 kuanzia 1.
Tumesema haya maisha tunaishi ni mafupi tu, tutakufa sote, tuondoke, tufufuliwe.
Ni mafupi.
Siku moja tutafufuliwa, alafu ikue kiama, alafu grupu zikuwe mbili, mambo ya motoni na watu wa pepo.
Kweli.
Leo tunatafuta watu wa pepo ni akina nani? Twende,
Danieli 12.
anzia andiko lake la moja.
12 ni kama imefika 11 mwalimu hapo.
Iko 12 Danieli.
Danieli.
Sijui kama unataka
Kidogo. Sawa. Sawa. Wakati huo Mikaeli atasimama, jemedari kuu
Safi, twende. Aha.
asimamaye upande wa wana wa watu wako, na kutakuwa na wakati wa tabu, mfano wake ukuwepo tangu lilipoanza kuwepo taifa hata wakati huo huo.
Safi, sawa. Aha. Sawa. Ehe. Sawa.
Na wakati huo watu wako wataokolewa, kila mmoja atakayeonekana
Aha. Sawa. Aha. Aha.
ameandikwa katika kitabu kile.
Aha.
Ya Biblia inasema hivi tena, wengi wao walalao katika mavumbi,
Aha. Aha. Sasa tunaambiwa kwanza, katika nyakati za mwisho kutakuwa na taabu sana. Nadhani sisi wote tunajua hivyo, lakini baada ya hayo kuna watu ambao watakuwa wamekufa. Endelea.
walalao katika mavumbi ya nchi wataamka, wengine watapata uzima wa milele,
Ehe. Safi. Kwanza tunaambiwa watu watakapofufuliwa, grupu ya kwanza itapata uzima wa milele.
wengine aibu
Watu wengine watapata nini?
na kudharauliwa milele.
Milele na milele. Enda Ufunuo 21 anzia andiko lake la tatu.
Natumia namba, tafuta mwalimu mwingine ambaye hajui chochote.
Ufunuo 21 anzia andiko lake la tatu.
Sema hawa wanaopeana
Yaani hapa tumepata ya kwamba
Andiko la kwanza linasema kwanza, nyakati za mwisho kutakuwa na shida sana ambazo tunaona, lakini baadaye Ufunuo 21 itaanzia 3, baadaye watu watafufuliwa.
Waliongea na hivyo. Sasa wanaingia na vijana wachana nao. Nawaambia watu watarogana. Tutapigana Mzalendo ataondoka.
Hiyo ni Biblia inasema.
Wazalendo Mtanzania, Mtanzania atainua leo.
Baada ya kufufuliwa tutagawanishwa vikundi viwili.
Wewe utaona. Nawacha watoke wote.
Watu wa kwanza watapata pepo na watu wa pili watapata hasara, watu ambao wataenda motoni.
Nani atapata mpaka hapa? Nani mpaka hapa?
Hakuna mafundisho ya katikati katika mambo haya ya kwamba kuna watu wataingia motoni kidogo alafu wachomeke watolewe.
Leo na ya
Hiyo ni mafundisho ya uongo.
nyoka na mwenyewe ametaja
Unaenda motoni ama unaenda kwa Mwenyezi Mungu. 21 anzia 3.
tena
21:3 Ufunuo
Na tukimbie kwa sababu dakika ni kidogo sana.
21 kuanzia 3
Inasema vipi?
inasema hivi, 21 kuanzia 3. Nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu,
Safi. Sasa baada ya watu wamehukumiwa, yani kiama kimepita, tunaambiwa sasa Mwenyezi Mungu amerudiana na watu.
Sasa nataka nimkate huko na hapa, si hapa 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 pia anatembea.
Yaani mahali Mwenyezi Mungu atakuwa, watu watakuwa hapo sasa.
Wacha tubaki peke yetu ndio niwaambie anavuta wote.
Tunakumbuka tukianza Adam na Eve walikuwa na Mungu, baada ya dhambi wakatupwa nje. Sasa hapa mwisho tunaambiwa nini? Maskani ya Mungu iko pamoja na nani? Na wanadamu. Tuende.
naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao,
Safi.
naye atatafuta kila jozi
Atafuta kila jozi.
macho yao, wala mauti asitakuwepo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu, wala maumivu hayatakuwepo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita.
Safi. Sawa. Safi. Safi. Sasa tunaambiwa mambo yote ya kwanza yamekwisha kupita. Sasa tumerudiana na Mungu. Hawa watu ambao wanarudiana na Mwenyezi Mungu ni akina nani? Soma Yohana 5:24. Sasa tujue ni akina nani. Sasa kiama kimepita, watu wote wamerudi kwa Mwenyezi Mungu. Hawa ambao wako na Mungu ni akina nani? 5:24 Yohana. Soma.
5:24 Yohana mwalimu, niko hapo.
Yote anasema
Amini amini nawaambia, yeye alisikiaye neno
Safi. Yesu anasema mtu yoyote ambaye anasikia neno lake
na kumwamini yeye aliyenipeleka
Safi.
yuna uzima wa milele.
Yesu anasema ukisikia ile mambo anasema, ukisikia ile mambo anasema uko na nini?
Hapa hiyo pointi itakuja kuharibia hapa.
Uko na uzima.
Uko na uzima wa milele,
Na sisi wote tunajua hapa duniani hakuna nini? Hakuna uzima wa milele.
hakuna
Kwa hivyo tunajua wale ambao wanasikia Yesu na wanafanya vile anasema wako na uzima wa milele, hawa ndio wanarithi pepo.
wa milele kweli.
6:40 hiyo hiyo Yohana
6:40 Yohana
6:40 Yohana inasema vipi?
6:40 Yohana inasema hivi, kwa kuwa mapenzi yake Baba yangu ni haya, ya kwamba kila amtazamaye Mwana na kumwamini
Yaani mtu yoyote ambaye anaamini Yesu
yeye awe na uzima wa milele,
ako na uzima wa milele.
wa milele.
Waibrania 12 andiko lake la 23. Kwa hivyo kwa Biblia tunaambiwa mtu yoyote ambaye, na ndio maana nimeanza na kusema kama wewe unajua hauko kwa hii grupu yetu, hata leo bado unaweza ukajiunga na sisi, kwa sababu kama tunaamini Mungu ni mmoja, pepo ya Mwenyezi Mungu ni moja peke yake.
Waibrania
Kwa hivyo anasema grupu moja peke yake ndio inaingia. Na ni wale ambao wanafanya nini?
ngapi mwalimu?
12:23 ni wale ambao kwanza wanaamini Yesu. Hao ndio tunaambiwa wanarithi pepo ya Mwenyezi Mungu. 12:23 kitabu cha Waebrania. Tusikie ni akina nani?
Kitabu ni cha Waibrania 24
12:23.
23 hapo.
Safi.
Mkutano mkuu na kanisa
Tunaambiwa kwanza mbele ya Mungu kumekusanyika mkutano mkuu na kanisa.
la wazaliwa wa kwanza walioandikwa mbinguni.
Safi. Tunaambiwa kanisa, sisi hatuna shaka. Majina yetu imeandikwa wapi?
Mbinguni.
Imeandikwa mbinguni. Ndiyo maana nawaambia leo bado mko na nafasi.
Ya kutoka pande yako ukuje pahali uko na assurance jina yako imeandikwa wapi? Imeandikwa mbinguni.
Imeandikwa katika mbinguni
Yesu anasema ukimwamini kwanza uko na uzima wa milele.
milele.
Na tunaamini uzima wa milele haipatikani hapa. Hapa ukiishi sana unaishi miaka 100 kweli?
Kweli
Ukipita sana 120 unakufa. Kwa hivyo hapa hakuna uzima. Wale ambao wanaamini Yesu wako na nini?
wako na uzima wa milele.
Uzima wa milele. Luka 10:20. Yesu anaambia wanafunzi wake vipi? Luka 10:20.
Luka 20.
Yaani hapa tumeshathibitisha majina ya kanisa yameandikwa mbinguni. Na bado nitatoa andiko lingine kuthibitisha hiyo. 10:20 Luka inasema
Ya inasema hivi mwalimu, lakini msifurahie, msifurahi cha wadhuru.
Yesu anaambia wanafunzi wake msifurahi kwa sababu mapepo yanafanya nini?
Oh, pole samahani mwalimu, lakini msifurahie kwa vile pepo wanavyowatii,
Msifurahie kwanza kwa sababu pepo wanawatii. Yaani mko na nguvu ya kutoa pepo, lakini
lakini furahini
Yesu anaambia wanafunzi wake furahini
kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni.
Yaani Yesu anarudia, anaambia wanafunzi wake furahini kwa sababu ya nini? Majina yenu yameandikwa mbinguni.
Majina yenu yameandikwa mbinguni.
Yaani hakuna kitabu iko so clear kama hiyo. Mwalimu wa Kiislamu atapanda, tusikie Waislamu wameandikwa wapi? Wameandikwa mbinguni.
Andikwa wapi?
Yaani wewe utasikia tu vile ataleta atapiga viraka hapa kutafuta maandiko watu Waislamu wameandikwa mbinguni. 21:27 Ufunuo, naona chairman amesimama. 21:27 kitabu cha Ufunuo.
Kitabu cha Ufunuo 21:27.
27, alafu nitoe Marko niondoke. 27. Kwa hivyo tumethibitisha majina ambayo yameandikwa mbinguni ni ya kanisa. Kama kutapatikana andiko majina ya watu wengine wameandikwa, tutajiunga nao. 21:27 Ufunuo.
Ufunuo inasema hivi, na ndani yake akitaingia kamwe chochote kilicho kinyonge,
Tunaambiwa hakuna kitu yoyote ambayo ni dhaifu itaingia katika pepo ya Mungu. Twende.
wala yeye afanyaye machukizo na uongo, bali wale walioandikwa katika kitabu cha uzima cha Mwana-Kondoo.
Safi. Yaani kitabu cha uzima ni kimoja pekee, ni cha mwana kondoo, ni cha Yesu. Kama haujaandikwa hapo, hakuna mambo yako na uzima wa milele.
Amen.
Marko 16 nimalize. 16 nimalize. Nimepitisha namba sekunde.
Marko 16, 16 15.
16 15 nimalize. 16 15 nimalize dakika zangu 10. Naona nimepitisha, utaongeza mwalimu wa Kiislamu.
16 15 inasema hivi mwalimu akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe.
Inasema vipi? Sawa. Endelea.
Niendelee. 17 inasema, 16 inasema hivi, aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa.
16 Safi. Atahukumiwa. Kwa hivyo ni kuokoka na kubatizwa unapata uzima wa milele. Nashukuru, dakika zangu zimeisha, asante.
Amen.
Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin, amma ba'd. Kwanza Bwana Joseph, nakuonea huruma, umehangaika sana. Pole bana. Yaani unawatafutia Wakristo janna na uoni. Yaani katika zile maandiko yote ulitoa hakuna moja imetaja Wakristo. Ni kiraka tupu tu. Mfano Luka 10:20, sijasikia Wakristo. Hao wanaozungumzia ni kina nani unaojua? Yesu alikuwa anaongea na wanafunzi wake na hawakuwa Wakristo, they were Muslims.
Luka 10.
20, hebu alitoa hiyo kujitetea na sikiliza hapo.
Lakini msifurahi kwa vile pepo wanavyowatii, bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni.
Kwanza hakusema mtaingia mbinguni, amesema majina yenu yameandikwa mbinguni. Sawa? Kina nani? Imetaja Wakristo hapo?
Hamna
Sasa mbona unatia kiraka baba? Kama hakuna useme tu hakuna. Yaani useme tu hakuna mahali nasema Wakristo wanaenda janna, hakuna.
hiyo tu ndo nataka.
Mimi nakupa clearly. Kwanza hakuna mahali Wakristo waliwahi kuahidiwa chochote, hakuna.
Isipokuwa tu kama kuna ahadi ni ya moto. Je, kina nani walioahidiwa janna? Kwanza ahadi ni kina nani? Nani ambaye Allah aliwachukulia ahadi kwamba watapata janna? Qurani 912.
Haya,
Tuanze na hapo
910
112. Na wao ndio amesema wabushra lilmuslimin, ni bishara njema kwa ajili ya Waislamu. Hakuna wabushra lilkristians, hakuna kitu kama hiyo kwenye Qurani wala kwenye Bible. Bishara njema ya janna ni ya Waislamu peke yao. Soma hiyo.
inasema hao walioahidiwa kupata haya ni wale
Hao wale walioahidiwa ni wale ambao,
wanaotubia wakikosa, wanaofanya ibada kweli kweli,
endelea, wanafanya ibada kweli kweli, na Waislamu ndio wanafanya ibada kweli kweli.
wanaomshukuru Mwenyezi Mungu.
Tena walioahidiwa ni watu wanamshukuru Mwenyezi Mungu, wametajwa maelezo.
Maelezo nasema hivi, wanatajwa Waislamu wa kweli,
Hao wanaozungumziwa walioahidiwa ni kina nani? Ni Waislamu.
Waislamu wa kweli.
Je, Waislamu wamefuzu sasa? Kwa kuwa wameahidiwa, washafuzu kupata hiyo janna. 23:1. Qad aflaha.
Haya, mu'minun.
Soma 23:1.
Haya, inasema hivi, a'udhu billahi minash shaitani rajim.
Sikiliza Joseph hapo, soma hapo.
Kwa hakika nasema kwa hakika wamefuzu Waislamu, wamefuzu Waislamu, sio Wakristo.
Hakika hata kina nani? Sio Wakristo wamefuzu kupata nini? 11 teremka.
11 nasema ambao
Ambao
twende 10. Hao ndio warithi
hao Waislamu ndio warithi,
ambao watarithi pepo, pepo wakae humo milele.
watarithi nini? Pepo milele. Kwa hivyo wanaopata hii paradiso ni Waislamu, sio Wakristo. Wakristo hawajawahi kuahidiwa. Na sharti ya kuingia janna, sharti ya kwanza, qualification number 1 sio degree, qualification number 1 sio umri, qualification number 1 ya kuingia paradise ni uwe Muislamu. If you are not a Muslim, you are not qualified kuingia janna. 40 40 unatingiza kichwa. Sungetoa haya. Qualification ya kuingia janna, kuingiza tu mguu, qualification ni uwe Muislamu. If you are not a Muslim, you are not qualified for paradise.
Inasema
Lakini motoni, ili uingie jahannam, qualification number 1 uwe Mkristo. Soma hiyo.
afanyaye ubaya hatalipa ile sawa na uovu wake, na afanyaye wema
Afanyaye ubaya, mtu yote akifanya uovu atalipa uovu wake. Na afanyaye mema, akiwa mwanaume, ukifanya kheri na wewe ni mwanaume, na wewe ni mwanamke umefanya kheri mema, sharti ni
akiwa mwanamume au mwanamke, naye ni Muislamu,
sharti ni Muislamu. Ukishakuwa Muislamu,
basi hao wataingia peponi waruzukiwa humo bila hesabu.
unaona sasa, sharti ya kuingia peponi lazima uwe Muislamu. Je, Biblia inakubali hiyo maneno kwamba kuingia peponi lazima uwe Muislamu? Naam. Nini maana ya Uislamu? 3:20 baruani, kisha nikuje kwenye Biblia.
Haya,
3:20.
3:20 baruani, maana ya Uislamu.
Soma hiyo. Sasa Qur'ani ishaweka, imesema sharti ya kuingia peponi ni lazima kwanza uwe Muislamu. If you are not a Muslim, you are not qualified kuingia paradise ama paradiso. Ukiwa wewe si Muislamu, uko na 100% qualification ya kwenda motoni. Soma hiyo 40 30 20 3:20.
3:20.
Inasemaje?
Na pindi wakikuhoji basi sema, mimi nimeusalimisha uso wangu kumwelekea Mwenyezi Mungu,
Semaje? Sikiliza Joseph, sikiliza hapo.
na kadhalika walionifuata, na waambie waliopewa kitabu na wasio na kisomo,
Wale waliopewa kitabu Wayahudi na Wakristo wanaambiwa hivi, je, Joseph unaulizwa, je, mmesilimu?
je, mmesilimu?
Maana yake
Wakisilimu basi wameongoka.
wakisilimu au kuongoka ni kufanyaje? Kusilimu.
Kusilimu
Kumbe kuongoka ni kusilimu, na Qur'ani imesema kuingia peponi sharti ni kuwa Muislamu, maana yake sharti uongoke. Yesu anasemaje kuhusu hayo? 13 na 18:3 Mathayo.
kumi ngapi?
18:3 Mathayo, the book of Matthew. Sasa Qur'ani ishaeleza kuongoka maana yake ni kusilimu. Yaani Kiarabu kuongoka maana yake ni kuwa Muislamu.
Ukiambiwa ongoka ni kama unaambiwa kuwa Muislamu. Sasa sikiliza sasa, Yesu ashaweka sharti ya kupata ufalme wa mbinguni, ameweka sharti. Sharti gani? 18:3
Haya, 18:3 Mathayo inasema hivi, akasema, amin nawaambia,
inasemaje? Ehe, akasemaje? Yesu anasema amin amin nawaambia,
msipoongoka
ati msipofanya nini? Na kuongoka ni kufanyaje?
kusilimu
Kusilimu. Msiposilimu,
na kuwa kama vitoto,
msiposilimu na kuwa kama watoto, yani kusamehewa dhambi yenu.
hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni.
Kumbe ufalme wa mbinguni kuingia sharti ni kufanyaje?
Kwa kusilimu.
Kusilimu, kuongoka. Kwa hivyo Joseph, hauna qualification ya kuingia janna, lakini jehanamu unayo. Hiyo ni mingi tu uko nayo. Hiyo kwenda motoni hiyo hatuna shida nayo. Sasa hiyo, je, kuna ushahidi kwa Wakristo wanaenda motoni? Ndio swali sasa. Kwa kuwa hawawezi enda peponi, je, motoni wataenda? Naam, motoni wanaenda na wanakaa milele. Ushahidi Mathayo 7:21.
Haya,
Ushahidi ndio hiyo. Si nyinyi mnasema mnatoanga pepo kwa jina la Yesu? Mnatabiri kwa jina la Yesu, mnakula kwa jina la Yesu, mnatembea kwa jina la Yesu. Sasa sikiliza hapo, na mnamwita Yesu Bwana Bwana kila wakati. Sikiliza hapo.
si kila mtu aniambie Bwana Bwana
Yesu anasema kwanza, sio kila mtu aniambiaye Bwana Bwana. Wanaosema Bwana Bwana anasema ni Wakristo. Endelea.
atakaingia katika ufalme wa mbinguni,
Anasema sio wao wanaingia ufalme wa mbinguni. Endelea,
bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
endelea.
Wengi wataniambia siku ile,
Wengi watakuja siku hiyo watamwambia Yesu Bwana.
Bwana
Ni kina nani wao wanasema Yesu ni Bwana?
wa Kristo, Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako?
Ehe, Bwana. Ni kina nani wanafanya unabii kwa jina la Yesu?
Wa Kristo,
Wakristo. Ni kina Joseph, mnafanyanga unabii kwa jina la Yesu. Ehe.
na kwa jina lako kutoa pepo?
Ni kina nani wanatoa pepo kwa jina la Yesu? Tunaona kwa TV, pepo toka, na kuamuru kwa jina la Yesu, pepo toka.
Wa Kristo,
Ni kina nani? Wakristo wanatoa pepo kwa jina la Yesu. Endelea.
na kwa jina lako kufanya miujiza mingi?
Na kina nani tunawaona wanafanya miujiza kwa jina la Yesu? Walienda Jakaranda, Bwana anaitwa Ezekiel alifanya miujiza pale Jakaranda kwa jina la nani? Yesu. Mkristo Muislamu? Mkristo. Ehe.
Ndipo nitawaambia dhahir,
Yesu anasema nawaambia Wakristo dhahir bila kuficha,
sikuwajua ninyi kamwe,
sikuwajua nyinyi kamwe, ondokeni kwangu nyinyi mtendao maovu.
ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu.
Yesu anawakana, anasema nyinyi endeni motoni, hamuko na mimi. Ashawakana, ashawapeleka jehanamu. Sasa mnataka nini? Msilimu tu, hiyo ndio solution peke yake. Yesu ashawafukuza na ashawakana. Kisha kuna maandiko aliyatoa ambayo nitaifanyia operation. Mfano Yohana 5:20. 5:20 haiwahusu Wakristo hata kidogo. Waliotekeleza hiyo sheria ya kuingia uzima wa milele ni Waislamu peke yao. Hiyo hapa mko hapa mwingi, sikiliza hiyo.
Kwa kuwa Baba mpenda mwana, naye humwonyesha yote ayatendayo.
Kwa kuwa Baba mpenda mwana. 5 Yohana
Yohana 5:20 24.
24.
Amina amina nawaambia,
Yesu anasema amina amina nawaambia.
yeye alisikiaye neno langu
Sikiliza, yeye asikiaye neno langu,
na kumwamini yeye aliyenipeleka
sio kumwamini Yesu, kumwamini yeye aliyenipeleka.
yuna uzima wa milele.
Kwa hivyo unafaa kuamini yule alituma Yesu, sio Yesu Mungu. Huamini Yesu ndo Mungu, unaamini yule aliyetuma Yesu. Na Waislamu peke yao ndio duniani wanaamini yule Mungu aliyemtuma Yesu. Waislamu ndo wanamwamini Allah na ndo ametuma Yesu. Nyinyi badala ya kuamini Mungu mnaamini Yesu kama Mungu. Sasa hapo mnaingiaje? Endelea sasa mwalimu.
Inaendelea kusema
Hawa ambao wanaamini Allah na wanaamini Yesu ametumwa na Mungu,
yuna uzima wa milele.
wanapata uzima wa milele. Kwa hivyo hao ni Waislamu. Wakristo hawamwamini Yesu kuwa ni mtume wa Mungu, kuwa ametumwa na Mungu. Wanaamini Yesu ndiyo Mungu haswa. Kwa hivyo hapa hawaingii, marufuku, sharti usilimu. Useme la ilaha illa Allah wa Isa rasulullah wa Muhammad rasulullah. Ukubali Allah ni moja na ukubali Isa ni mtume wa Allah peke yake. Hapo hamuingii. Hiyo andiko haikuhusu wewe ndee wala sikio. Akatoa Yohana 6:40. Hebu soma. Yaani zile maandiko zote alitoa hakuna moja hata inamtetea. Mimi nashangaa sijui alikuwa anafanyia nini.
6:40 inasema, kwa kuwa mapenzi yake Baba yangu ni haya, ya kwamba kila amtazamaye mwana na kumwamini yeye
Unaona, kila mtazamaye mwana, mwana wa nani?
Wewe humwamini mwana, sisi tunaamini mwana. Mwana wa nani? Pale haikusema wa Mungu, mwana wa Mariamu. Endelea kwanza.
Na kumwamini yeye awe na uzima wa milele.
Ehe. Unaona, so unafaa kumwamini mwana. Mwana wa nani sasa? Kitabu cha Marko 6:3.
Mwana
Imesema mwana tu. Hiyo wa Mungu uliongeza wewe.
hiyo ya Mungu umeongea pale, hakuna hiyo ya Mungu mwana.
Tunakwambianga usiongezage. Hakuna mwana wa Mungu hapo. Ehe.
6:3.
Ehe.
Huyu si yule seremala
Huyu Yesu, huyu alikuwa seremala wa nani?
mwana wa Mariamu
Kumbe unafaa kuamini Yesu ni mwana wa Mariam ndio upate janna. Nyinyi hamwamini hivyo, mnaamini Yesu ni mwana wa Mungu. Kweli urongo?
kweli?
Hamwezi pata. Ya mwisho sasa, Joseph, ukisimama hapa, leta aya kama hii 43:68, aya yangu ya mwisho. Qurani, leta aya kama hiyo peke yake tu, very simple, straight forward, haina kiraka kiraka. 43:68.
43:68 inasema hivi:
Basi aya kama hiyo, hebu sikiliza vizuri hiyo.
enyi waja wangu mlio wazuri,
Enyi waja wangu mlio wazuri,
hamtakuwa na hofu siku hiyo,
hamtakuwa na hofu siku hiyo, wala hamtahuzunika.
wala hamtahuzunika. Waja wangu ambao waliziamini aya zetu
Waja wangu, wasikiliza Joseph, waja wangu ambao waliziamini aya zetu.
na walikuwa Waislamu kamili, Waislamu kamili, walikuwa Waislamu kamili.
Ati walikuwa nani? Ati walikuwa nani? Joseph, usitie masikio pamba, walikuwa Waislamu sio Wakristo. Endelea.
Ingieni bustanini,
Hao Waislamu wanaingia bustanini, peponi, paradiso.
peponi, nyinyi na wake zenu mtafurahishwa humo.
Sisi Waislamu na wake zetu, hakuna mtu anawachwa. Nyinyi wacha hata wake zenu, hata nyinyi wenyewe hamwingii. Wacheni wake zenu, hata wanaume wenu hawaingii. Leta haya, Wakristo walioamini aya zetu wataingia peponi, wao na wake zao. Leta hiyo kama wewe ni mwanaume. Haya, dakika zangu zimeisha. Shukran jazila. Haya.
Alafu Waislamu naombeni kitu kimoja pale. Jana ya Kiislamu niamshie hapa, sio kuja kulala. Naomba upatie shekhe wetu kiti pale tafadhali. Kiti kingine naomba pale kwa meza.
Keti tu hapo, acha nikushike shike kidogo. Keti hapo.
Naomba pale kiti kwa meza pale.
Awe keti, baadaye nitaketi mimi.
Kijana mmoja, shekhe mmoja chukua kiti peleka pale. Chukua kiti peleka peana pale kwa shekhe pale. Haya. Mwalimu wa Kiislamu ametumia dakika 12 sekunde 50. Sasa mwalimu wa Kikristo nafikiri nitakupa dakika 5 na sekunde 50. Umeelewa? Nakupa dakika 5 na sekunde 50. Hapa tudhulumiana. Na ukizidisha na huko pia naongezea. Yaani hapa mada ya pepo. Waislamu na Wakristo gani wanaingia peponi? Hiyo ndio mada. Nafikiri mlioko nje mnasikiza vizuri eh? Eh? Sisi Waislamu si ndio? Wakristo wanaenda wapi? Shakahola. Sio mimi nasema jamani. Tafadhali mimi sio mimi nimesema, ni Wakristo wanapita huko nje huko.
Chunga, chunga maneno yako.
Sio mimi.
Musa, chunga maneno yako.
Kumbe kidogo umeingia.
Usije ukahukumu hao.
Umesikia tu Shakahola unadungwa dunga sasa shida.
Musa, chunga maneno yako. Isije wakaona kuwa
Wewe sikiliza.
peana mic.
Wewe tulia wewe. Shakahola na wadunga. Sio sisi. Hujasikia kwamba Muislamu njooni mpokee uponyaji. Waislamu njooni mpokee mafuta upako. Hamna.
Wao wanaenda huko kupokea.
Kristo. Wanaenda Shakahola sio?
Waislamu wanaenda huko.
Wapi?
Ah, peana mic.
Sasa wewe ndio unaanza kuleta shida.
Peana.
Wewe unajua haya maneno.
Haya.
Unaongea na wewe jamaa, nendeni.
Peana mwalimu wangu mic.
Wewe sikiliza. Tulieni bwana. Msikadanganye hawa jamaa wanauza vitu vyao na title deed na vitambulisho na certificate za watoto wanabebana yote wanapeleka mwenendo kwa choma.
Si ndio mada leo pepo.
Wewe tulia. Nitakupiga andiko sasa hivi.
Ah.
Nitakupiga andiko.
Kwa Qur'an ama Biblia?
Kwa Biblia.
Unaamini Biblia leo?
Nitakupiga andiko kwa Biblia.
Unaamini?
Tulia wewe.
Peana mic hapo.
24 24 Mathayo. Alafu nione ukiponyoka hapo.
24. Ah?
Tulia wewe.
Peana mic hapo.
Tulia kwanza. Tulia hapo.
Nikusomea andiko.
56 Yeremia nitakupiga andiko lingine. Tulia wewe.
Musa.
Tulia bwana. Tulia.
Ah, nimetulia basi.
Tulia. Andiko usome. Haya, Josefu. Dakika 5 sekunde 50 na
Ah, leo na mimi wacha niseti yangu Yusufu wasije wakadhulumu.
haya.
Haya.
Maana mimi najua mabwana.
Luka 23 mwalimu.
Wacha ni set time kwanza mwalimu, isije wakakudhulumu. Luka 23.
Luka 23. Nenda andiko lake la 43.
Luka 23:43.
Tusikie Yesu anasema vipi.
Yesu anasema vipi?
Yaani ni nani ukifuata wewe uko guaranteed pepo utapata.
43 inasema hivi, katika Luka 23:43 inasema hivi, Yesu akamwambia, mimi nakwambia leo hivi utakuwa pamoja nami peponi.
Yaani Yesu amesulubiwa. Wale ambao wamesulubiwa nao mmoja amejitetea dakika ya mwisho. Yesu akamwambia nini? Leo utakuwa wapi?
Peponi.
Utakuwa na mimi pepo.
Peponi.
Na maandiko tumetoa mengi. Nipe Qur'an 7 aya yake ya 8.
Qur'an 7
Anwar amesema Waislamu wanaingia wapi? Wanaingia pepo. 7 aya yake ya 8.
aya 8.
Luka hii hakuambia Waislamu.
Qur'an kitabu cha Mtete
7 aya yake ya 8. Hapa ndiyo tunaanza.
inasema hivi, na siku hiyo kifo kitakuwa sawa kabisa cha kulipwa kila mtu amali yake.
Na siku hiyo safi.
Basi watakuwako watakao kuwa na uzani mzito,
Wale ambao matendo yao mazuri yatakuwa mengi,
hao ndio watakao faulu.
hawa ndio watakao faulu. Muislamu kama matendo hayajapimwa, hakuna paradise anaingia.
Hawatafaulu.
Hakuna paradise Muislamu anaingia kama mizani itafanywa nini? Haitapimwa. Anwar atawapatia habari ya Sirati Mustakim. Waislamu watapita pale, wataanguka wengi na wataingia motoni. Nobo Korani iko pale, nitaketi nitasoma kila kitu, niko na ushahidi. Waislamu kazi yao ni wapi? Waislamu wanaenda motoni.
Jikoni.
Yohana 14 anzia andiko lake na 1. Yaani sisi tuko sure kama 14 anzia 1, kama mizani haitapimwa, mambo ya Muislamu ni inshallah tu, inshallah.
Aya, tunaingia asaa mwalimu. 14:1 inasema hivi, katika 14:1 inasema hivi, msifadhaike moyoni mwenu, mniamini na mimi, mwamini ni Mungu,
14 anzia 1. Safi. Yesu anasema mniamini. Yaani mtu wowote ambao anafuata Yesu anaambiwa kwanza mniamini mimi, sawa?
mwamini ni Mungu, nami niamini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu,
Kwanza Yesu anasema pale paradise,
nyumbani mwa Baba yangu huko paradiso kuna makao mengi.
Safi. Safi.
Kama sivyo ningeliwaambia, maana naenda kuandalia mahali.
Yesu anasema ameenda kutuandalia mahali.
Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena, nitakuja tena. Yesu, nitakuja tena nikaribishe, yaani Wakristo, Waislamu wako hapa, niwakaribishe kwangu
Yesu anasema nitakuja tena. Safi. Yesu anasema ameenda kuandaa mahali pa wale wanamuamini. Akirudi tena anakuja kuwachukua waende wapi?
waende kwake.
Waende kwake. Short and clear. Hiyo sio ile kitu Anwar anaamini. Anwar anaamini Isa anashuka kuvunja misalaba, kuua nguruwe, kuoa, alafu wakufe, azikwe sijui Maka, alafu tena afufuliwe.
Mwalimu uliofika
Hiyo sio imani yako Anwar. Imani yetu ni ya yule Yesu anashuka kuchukua kanisa aende wakakae nao milele. 46:9 Quran. Yesu amesema 46:9 Yesu amesema amefanya nini?
46,
Ameenda kuandaa mahali. Wale wanamuamini anakuja awachukue waende mahali ambapo yeye yuko. 46:9.
46 tisa kizuri tu inasema hivi, sema, yaani Muhammad anaambiwa seme, ambia basi huyu sema, mimi si kiroja mpya katika mitume, wala sijui nitakavyofanywa mimi Muhammad mwenyewe, wala mtakavyofanywa nyinyi.
Sasa nao Waislamu wanaambiwa vipi? Safi.
Abasi akiwa hapa
Yaani huyo ambaye mnafuata kwanza ajui atakavyofanywa, ajui kule atarushwa, alafu anawaambia hata nyinyi mambo yenu mimi sijui.
ajui kama atachemushwa hata kama karangwa mtihani, yeye anajua
Yesu ametuambia nini? Mimi nimeenda kutengeneza mahali nikuje niwachukue.
mahali asipeleke kwake.
7:9 Ufunuo.
Sawa, tena Ufunuo, Biblia takatifu haitaki bismillah, yaani haipikati na midomo.
Twende tusikie vipi? 7:9 Silva.
Inasema hivi, unajua nilikuwa nakuja, nilikuwa nasoma vibaya vibaya hapa, sasa nimefika 7:9 inasema hivi, inasema baada ya hayo
7:9. Ufunuo.
Baada ya hii grupu kubwa ya Wayahudi
Nikaona watazama mkutano mkubwa sana, yaani mkutano mkubwa sana ambao hapana mtu awezaye kuhesabu,
Kwanza tunaambiwa hawa watu ambao wameingia pepo ya Mwenyezi Mungu, watu ni wengi sana, huwezi kuwahesabu.
watu wa kila taifa, Wakenya wako pale, Wajaluo kwa kila kabila, Wajaluo wako pale, Waislamu wenye walifikiri waliotoka kwa Uislamu wako pale, yaani naongea kuhusu Wasomali, kila kabila na jamaa na lugha wamesimama mbele ya kiti cha enzi na mbele ya mwana kondoo
Kwanza ni kila taifa, kila kabila iko pale wale walitoka kwa Uislamu wakaingia kwa ndio wa Mwenyezi Mungu. Sasa mambo ndiyo hayo. Kama wewe hauko kwa hii group, tunasema hata leo bado unaweza ukatoka kwa Uislamu ujiunge na sisi tuingie kwa pepo ya Mwenyezi Mungu.
kabisa.
Asante.
Hiyo hakuna hata pepo hapo. Alafu ile andiko iliyosoma tu inasema Wasomali hapo, hakuna Msomali hapo.
Oh, leo unakuwa wastaarabu.
Hakuna jina Msomali hapo. Na wewe kama iko Msomali hapo na Mjaluo pia iko hapo.
Mimi naongea lugha, kwani Wajaluo ni lugha?
Kama hakuna kama iko Msomali na Mjaluo pia iko hapo.
Kila lugha, Wajaluo ni lugha.
Waislamu takbiri. Waislamu takbiri. Huyu ndio huyu amekuja na moto huyo kwa mwenye kusoma. Alafu amekuja amembonda Mkristo mwenzake ati walikuwa wanasoma vibaya vibaya. Unafikiri Muislamu ndiye alikuwa anasoma hapo? Mbonda tu kabisa. Huyo hapo karibu yako. Hata walikuwa wanasomea vibaya vibaya. Sio Muislamu alikuwa anasoma, Mkristo mwenzio. Umefanya kitu mzuri sana. Umembonda hata mimi nimesikia raha. Lakini kwetu ushindwe katika jina langu. Sheikh Anwar, dakika zako 5. Ati nendeni ulimwenguni mkahubiria kile kiumbe.
Utaibeba yeye ama ni mzito?
Anwar hapo kiacha hapo, mimi sijajua.
Kama ni mzito nitoe.
Haya, anasema endeni ulimwengu mzima mkahubirie kila kiumbe.
Takuchokesha.
Wewe si uende ukahubiria mbuzi na ng'ombe huko, na ni kiumbe. Sasa katika Joseph, huja nisikiza, shida yako ni kuwa usikizi. Nilikwambia wapi aya inasema Wakristo wanaenda peponi? Sija kuuliza Yesu. Yesu hakuwa Mkristo. Yesu ni Muislamu na wanafunzi wake Waislamu. Yesu anasema mtakuwa pamoja nami peponi. Yeye na Waislamu peponi, nyinyi wapi? Akasema kitu kimoja, akasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajui atakayofanywa. Kweli alikuwa hajui. Je, alijulishwa baadaye? Ikiwa mtu hajui ni lazima ajulishwe, ama sio hivyo?
Ndio hivyo.
Mtu hajui ufanywaje? Ujulishwa. Je, Mtume alijulishwa? 413 Qur'ani. Usiwahi toa aya kama hiyo nikiwa katika hii muhadhara leo na kufinika na hiyo aya yako.
Aya 413 Qur'ani ifundishwa.
413. Sikiliza jibu Allah analeta. Anasema Mtume alikuwa hajui, kisha baadaye akafanywaje? Soma hiyo.
Na kama sikuwa ziko juu yako fadhila za Mwenyezi Mungu na rehema zake,
Kuna fadhila za Mwenyezi Mungu na rehema zake juu ya Mtume. Endelea.
bila shaka kundi moja katika hao wangalikusudia kukupoteza, na hao wasingezipoteza ila nafsi zao, wala hawataweza kukudhuru chochote.
Endelea. Ehe. Endelea.
Na Mwenyezi Mungu amekuteremshia kitabu na hikma
Ehe. Mwenyezi Mungu amekuteremsha wewe Muhammad kitabu na hikma
na amekufundisha
na amekufundisha
uliokuwa huyajui, huyajui, huyajui.
hata uliokuwa kumbe ile mtume alikuwa ajua amefanywaje, amefundishwa.
Amefundishwa,
Sasa wewe unashindwa kuelewa, unatingisha kichwa kwani una malaria.
na ndio maana mpaka leo naisoma Qurani hiyo.
Hii Qur'ani huyo, yaani ile kitu mtume alikuwa ajui ashafundishwa. Amefundishwa nini? Nimekutolea 43:68 kwa Waislamu wanaenda peponi. Wewe uleta aya moja, wacha kuingia peponi, hata kupita karibu na pepo. Mbona uleti? Oh, kanisa majina yao imeandikwa mbinguni, imeandikwa mbinguni kwenda motoni. Kwani na majina ikiandikwa mbinguni ndio mnaenda peponi?
Oh, ati watu wamesimama. Sio useme wamesimama, wameingia.
Sasa makanisani kuna nini? Kuna faida ya kwenda peponi au kuna hasara ya kwenda motoni? Wakorintho wa kwanza 11:17 na kubomoa na hiyo.
Haya. Sasa wamesimama.
Kisha nitagusa mizani. Huyu alikuwa na kejeli anasema, oh, Waislamu peponi wanaingia baada ya mizani kupimwa kama ni nzito au ni nyepesi. Hiyo nitaweka saa hii sikuachi hapa na kutengeneza nayo.
Wakorintho
Unajua nyinyi Biblia msomaji, soma
wa kwanza 11:17.
Inasemaje?
Lakini katika kuagiza haya siwasifu ya kwamba mnakusanyika si kwa faida
Hawakusanyiki kwa faida, bali wapi huko?
bali kwa hasara. Kwa maana kwanza mkutanikapo
Oh, mahali kuna hasara inaitwaje?
kanisani.
Wewe mwenye miwani unasikia hiyo maneno? Kanisani kuna hasara, hakuna faida. Sasa nakuja kwenye mizani 21:47. Lazima mizani.
21
21:47 Qurani.
Qurani 21:47 Qurani. Haya pale ni
Soma hiyo. Nikuje na mizani nimfundishe masala ya mizani ya mfundishi wangu.
hawajui.
Hawajuangi kuna mizani. Wewe unafikiri mizani ya tomato peke yake na viazi?
Inasema kama tungalitaka kufanya mchezo tungejifanyia sisi wenyewe, tusingekutieni kati kama tungekuwa wafanyao mchezo.
Soma hiyo. Endelea.
Bali tulifanyalo ni hili, tunaitupa haki juu ya batili, ikalivunja bufuru fuvu la kichwa chake, na mara batili ikatoweka ikaondoka.
Endelea. Endelea.
Na adhabu inakungojeeni kwa ajili ya haya mnayonena kumsingizia Mwenyezi Mungu.
Endelea. Endelea.
Na ni vyake tu Mwenyezi Mungu vilivyo mbinguni na ardhini, na walioko kwake malaika watakabari na kumwabudu, wala wachoke wapumzike.
Endelea. Endelea.
Wanamtukuza usiku na mchana, hawanyong'onyei, hawafanyi uvivu.
Endelea.
Au wamepata waungu katika ardhi wafufuao, kwa hivyo wangewafanya ndio waola wao badala ya Mwenyezi Mungu.
Endelea. Kabisa.
Lau kama wangalikuwako humo mbinguni na ardhini waungu wengine isipokuwa Mwenyezi Mungu.
Unasoma ngapi mwalimu?
21 22 sasa
21:47 nimesema.
47 wasoma 17.
Ulienda
Inasema nasi tutaweka mizani za uadilifu
Mungu anasema tunaweka mizani za uadilifu. Endelea.
siku ya Kiyama,
Siku ya Kiyama kutakuwa na mizani ya uadilifu.
na nafsi yoyote haitadhulumiwa hata kidogo.
Haitadhulumiwa. Kumbe siku ya Kiyama kuna nini? Mizani ya uadilifu.
Mizani ya uadilifu.
Je, hili jambo liko kwenye Biblia? Ufunuo 6:5 na kufundisha 6:5 anasema oh, siku ya Kiyama kuna mizani, nyinyi haina haja kufanya mema.
Ufunuo 6:5.
Ndo nini hiyo sasa?
Ufunuo 6:5 inasema na alipoifungua muhuri ya tatu,
6:5. 6:5 Ufunuo.
ndio hiyo niko hapo.
Soma.
Nikamsikia yule watatu mwenye uhai akisema njoo.
Njoo.
Nikaona tazama farasi mweusi, na yeye aliyempanda ana mizani mkononi mwake.
Ana mizani mkononi. Ni ya nini hiyo mizani? Ayubu. Soma Ayubu mwalimu. Hiyo mizani ni ya nini? Soma Ayubu 31:6.
31:6.
31:6.
Haya,
Soma 31:6 Ayubu 31:6.
Ayubu 31:6.
Sikiliza hiyo wewe.
31:6 Ayubu.
Soma.
Haya, inasema hivi na nipimwe katika mizani iliyo sawasawa,
Inasemaje? Na nipimwe. Unaona, anapimiwa mema yake katika mizani iliyo sawa, ili Mungu
ili Mungu aujue uelekevu wangu.
ndio Mungu ajue kama huyu ni wa motoni ama ni wa peponi. Kwa yule Ayubu naye anatangaza kuna mizani ya kupima mema na mabaya. Sasa wewe ulikuwa unapingia nini? Unatingisha kichwa kwani nimekufanya Mkristo? Una wevu mkono ya nini? Kwani wewe ni wiper? Haya mwalimu.
Sasa ni wakati wa maswali. Wakati wa maswali. Sasa upande wa Waislamu, wacha mimi niulize swali alafu wakuja wajibu. Hapa Waislamu na Wakristo gani wanaingia peponi, si ndio? Si ni kweli? Hiyo ndio mada. Mimi na swali langu simple tu, 24 24 Mathayo. 24 24 Mathayo.
24:24 Mathayo inasema hivi
Inasemaje mwalimu wangu?
inasema
Simple question.
24:24, kwa maana watatokea makristo wa uongo,
Ndio. Kwa maana subiri kwanza. Hapa tunaambia kwa maana watatokea. Wakati wa Yesu walikuwa hawapo. Wakati wa Yesu walikuwa hawapo. Tunaambiwa watatokea. Wakati wa Yesu walikuwa hawapo. Baada ya Yesu walikuja kutokea Wakristo wa nini? Malizia.
watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo.
Asante. Tulia sasa. Watatokea Wakristo wa uongo na manabii wa uongo. Mimi swali langu niko nabii.
Kabla ya Yesu, je, kulikuwa kwa Kristo? Kabla ya Yesu walikuwa Kristo? Na baada ya Yesu, baada Yesu kuondoka, je, Wakristo wa uongo hawa wataenda pepo gani? Hawa Wakristo wa uongo, kwa sababu mtu ukiwa muongo utakuwa muovu. Wataenda pepo na pepo gani? Salamu alaikum. Shamaliza swali langu. Iko A na B. Kabla ya Yesu kulikuwa kwa Kristo? Baada ya Yesu, Yesu anasema atatokea Kristo wa uongo na manabii wa uongo. Je, hawa kabla ya Yesu wale wanaingia peponi, na baada ya Yesu hao Kristo wa uongo, kwa sababu wakiwa wa uongo ni waovu, wataingia pepo na pepo gani? Salamu alaikum.
Haya, Musa anauliza swali mzuri tu, lakini kwa sababu ni Muislamu angeuliza tu hivyo. Mwalimu wangu, ungeweza kunisomea? Abasi, mwalimu wangu ako hapo, mbona unataka kukanganya sisi? Wewe utakuwa mwalimu wangu vipi? Mwalimu wangu huyu amesoma kitabu cha Mathayo 24:24.
Ngapi ngapi? Ndio.
Akijenga hoja kwamba kutakuwa na Wakristo wa uongo, si kweli?
Kweli.
Hata mimi nakubali kuna Wakristo wa uongo.
Amesema Makristo
Unaona? Mimi nakubali kwamba kuna Wakristo wa uongo. Hebu soma andiko hiyo.
24:24 akasema,
Soma. Kwani nani anakataa? Si kuna Waislamu wa uongo pia duniani?
kwa maana
Mtu amevaa kanzu na anavuta bangi. Kuna wangu wengi tu. Na mimi ni Muislamu. So ukiuliza huyo ni muongo, soma.
Kwa maana watatokea Makristo wa uongo na manabii wa uongo
Wacha nimfundishe huyu. Makristo na manabii. Mbona hukufika hapo? Maana Muhammad pia ni mnabii wa uongo. Unaona? Makristo wa uongo wapo na manabii wa uongo Ikiwa Muhammad pia ndani yake ni nabii wa uongo, maana sisi hakuna Mkristo duniani mkweli anakubali nabii Muhammad kwamba amefundishwa na Mwenyezi Mungu, hakuna.
pia wako.
So ni muongo tu. Mnaona hapa ungefika. Swali ni je, mada
Na anauliza wataenda wapi?
Wataenda wapi? Si wataenda jikoni tu.
Tuna
Wataenda jikoni tu. Wacha nimsomee kwa Qur'ani 19:71. Waongo wote wanaingia jikoni, weko Waislamu wote jikoni. Mimi nawasomea andiko hapa.
19 ngapi?
Mimi nimesomea andiko hapa isomwe. Waislamu wataenda motoni, wataenda paradiso. Huwezi pata usoma
19 19:71.
Qur'ani.
Wala hakuna yeyote katika nyinyi Waislamu nyinyi wala
Hebu sikia Musa, wewe ni Muislamu. Qur'ani nasema wala hakuna yote katika nyinyi Waislamu
hakuna yeyote katika nyinyi ila ni mwenye kuifikia hiyo jehanamu,
yaani watafikia nini?
hiyo jehanamu, na ni wajibu wa Mola wako ulishahukumiwa.
Na ni wajibu wa nani? Wamekwisha hukumiwa wote, wamekwisha hukumiwa jehanamu. 50:30 Qur'ani.
50 50
30 Qur'ani. 30 50 Qur'ani. Ile utafikia mwanzo.
30 50 inasema basi ziangalie alama za rehema.
Yaani Qur'ani mnakaa na msikiti kila siku kuja kwa Biblia, utaelewa Biblia wakati Qur'ani yenyewe hujaelewa Musa. Ni mtihani. Inna lillahi.
Anasema katika 30 50, basi ziangalie alama za rehema ya Mwenyezi Mungu.
50 30
50 30 inasema siku tutakayoiambia jehanamu,
Inasema sisi tutakaye hapa ni Allah anasema kuna wakati ataambia jehanamu, je, umejaa?
je, umejaa? Nayo itasema, je, kuna zaidi?
Na jehanamu itasema, kuna zaidi. Na zaidi nini nje? Unaona? Sasa huyu akaniuliza swali, ningemjibu na kitabu cha Petro wa kwanza 2:19.
Wakorintho wa kwanza 2:16.
Jamani, muda nilikwambia muda tatu ni mdogo sana kujibu swali, ama ulikuwa unataka nikujibu? Lakini hapo Biblia inasema wanabii wote except Muhammad walielekezwa na roho ya Kristo, na ukielekezwa roho ya Kristo unakuwa Mkristo. Unaona, manabii wote walikuwa Mkristo kwa mujibu wa hiyo aya.
Waraka wa kwanza wa Paulo. Waislamu takbiri, takbiri. Huyu amepanda hapo hata hajajibu swali langu. Hajajibu kabisa, amekuja na papara papara alafu na chuki ya Uislamu. Kwa sababu haya ile andiko niliyosoma ndani ya Biblia imesema vizuri ya kwamba watatokea Wakristo wa uongo. Wakati wa Yesu walikuwa hawapo.
Je, kabla ya Yesu walikuwepo Wakristo? Akaingia chapter nyingine. Wale wangapi wamesikia kama hilo swali limejibika?
1, 2, 3 wa Kristo tu.
Wakristo tu.
Na kweli hao watu ndio walizikwa Shakahola, hawaelewangi mambo.
Na akakuja hapa amekiri. Unajua amekiri. Pongezi sana. Ubarikiwe sana. Barikiwa mpaka majirani wako watatemeka. Yaani amekiri akasema ni kweli kuna Wakristo wa uongo. Takbiri. Ndio anafanya miujiza hizi. Njooni leteni sadaka zenu na title deed zenu na vitambulisho vya watoto wenu na nini, mnachoma hapa alafu watu wanaendelea kunona. Fungeni mpaka mfe. Haya, dakika mbili kwenu mje muulize swali. Wakristo. Joseph Maina, dakika mbili. Na sio mtu wa kuteta sana. Nikikuwekea dakika mbili, dakika mbili ndio hizo. Sianze kusema oh, sijui unajua mimi, sijui unajua mimi. Sio mimi. Ni maiki hapa, dakika mbili. Uliza swali.
Mwalimu wangu 7:43 Qur'ani 43, haraka haraka, muda mbili kidogo.
7:43 Qurani inasema 7:43, nimefika mahali pale, inasema na tutaiondoa bugdha vifuani mwao.
Qur'ani soma. Soma fafanuzi yake pale chini kabisa.
7:43 ufafanuzi, haina ufafanuzi.
Kuna fafanuzi ya 7:43 bana.
Hii ya Farsi ama ya Barwani?
Farsi iko 43.
7:43,
Hata na mimi hata niulize swali kidogo tu. Kuna aya ulisoma mwalimu wangu.
ndio
Kuna aya ulisoma katika 1971 tukapata kwamba Waislamu wamehukumiwa jehanamu. Hebu soma hiyo aya. Aelewe vizuri Musa.
1971.
1971, wacha nijenge mada hapo tu.
1971 inasema hivi 1971, wala hakuna yeyote katika nyinyi
Ndio. Wala hakuna yote katika nyinyi Waislamu.
ili ni mwenye kuifikia hiyo Jehanam, na ni wajibu wa Mola wako ulishakwisha kuhukumiwa.
Na ni wajibu umekwisha wamekwisha kuhukumiwa adhabu, yani ni jehanamu. Swali yangu kidogo tu Musa. Maana Qur'ani imewakwisha adhabu. Na kusoma 30:50 imesema kuna wenye wataingia jikoni, yani motoni. Na Allah atauliza kama kumejaa. Swali yangu, maana nyinyi mmekwisha kuhukumiwa adhabu, naomba aya mmesamehewa adhabu ndio muingie paradiso. Naomba aya tu, mmesamehewa na sasa mtaingia sasa paradiso, yani Janna Firdaus. Naomba aya. Muda wangu bado. Unaona Musa, swali yangu usije ukatia maneno yako vigugu. Najua nyinyi mmependa kutia kiraka. Naomba aya, mmekwisha kuhukumiwa adhabu. Naomba aya, mmesamehewa adhabu, sasa muingie paradiso.
Inna lillahi. Kuna Waislamu hapo ameniambia jamani, huyo jamaa tumuombee Mungu tu. Na ni kweli. Ngojeni kidogo Waislamu. Ngojeni. Tafadhali, tafadhali. Kaka yetu nenda ukakae pale kwa kiti. Kwa shaka hapo tulieni kidogo. Kuna Waislamu hapo wamesema tumuombeeni Mwenyezi Mungu amjalie kwa Muislamu. Kwa sababu yeye maneno anazungumza hapa hata simuelewi. Hata hajatoa andiko moja wa Kristo anaingia peponi. Na hapa amezungumza vizuri, lakini hiyo Allah amesema, sio Allah amesema anaingia motoni. Ingezungumza vizuri tu. Haya, Sheikh Anwar Muhammad. Yaani huyu bwana huyu mimi simjui. Anwar huyu jamaa shaikutana naye lakini. Yaani mimi sijui. Inna lillahi.
Ati wapi Waislamu wamesamehewa na wapi Wakristo wamesamehewa?
Haya.
Kila siku nasema utusamehe madhambi zetu, wapi imesamehewa?
Abasi huyu bwana
Mungu amesema nimewasameheni Wakristo.
nimefikiri mtu akivaa miwani kidogo amesoma, kumbe hata sasa miwani ya nini? Miwani najua ni watu wamesoma ndio wanavaaga, wewe hujasoma. Sasa miwani ya nini? Unauliza swali na unatoa aya nyingine. Abbas ungepita hivi huyu Kasim asome. Kuna aya nataka nisomee hapo. Kisha kwanza, rafiki yangu, ile swali umeulizwa hujajibu. Umeulizwa hivi, Mathayo 24:24. Wakati wa Yesu kulikuwa na Wakristo? Mbona ukujibu hiyo? Ulisema Wakristo wa uongo wametokea na wako. Wa kweli wako wapi? Sungetoa haya, kuna Wakristo wa kweli.
Watoke wapi?
Wakristo ni grupu mbili, kuna wa uongo na kuna waliopotea. Hakuna ingine.
Labda kina Makenzi. Kina Makenzi labda.
Labda kina Makenzi. Sasa Wakristo wa uongo tushawaona. Je, kuna wa kweli? Hakuna. Wakorintho 15:18, Wakorintho wa kwanza. Na hapo wao nao.
Tuanze hapo hapo.
Hapo hapo kiatu kwanza tunamtengeneza vizuri.
Wacha nimsomee aseme tunasoma akili yetu.
Kisha hebu andiko iangalie mwenyewe na hiyo miwani. Usije ukasema
Kidogo na sauti. Inasema 15 na hapo wao nao,
18. Usikilize wewe, wacha kulalala, unalala nini wewe? Hapo wao nao.
na hapo wao nao waliolala katika Kristo
Kama hao Wakristo waliolala katika Ukristo wamefanya
wamepotea. Na katika maisha haya, kama katika maisha haya tu tumemtumaini Kristo,
Hao wanasema wanamtumaini Yesu Kristo.
wamtumaini Kristo, sisi tu maskini kuliko watu wote.
Ini kuliko watu wote. Kumbe ni maskini ya Mungu tu. Hakuna tena unapata.
Masakini.
Na nyinyi kuingia peponi ni ngumu, afadhali kahaba ataingia mbele yenu. Nyinyi hamwezi, labda makahaba wawatangulie, nyinyi hamwezi. Yesu alipoangalia Wakristo akasema hawezi ingia hawa. 21:31 Mathayo.
Nimeshafika, inasema 21.
Fika hapo, wasomee wasikie.
Inasema, je, katika hao wawili ni yupi aliyefanya mapenzi na babaye?
Je?
Wakamwambia ni yule wa pili. Basi Yesu akamwambia, amin nawaambia.
Yesu anajibu anasema, amin nawaambia nyinyi Wakristo.
Yesu akamwambia, amin nawaambia,
Wewe Joseph, acha kujikeep busy, sikiliza hiyo aya.
watoza ushuru,
Watoza ushuru wale watu wa KRA,
watoza ushuru,
watu wa KRA.
watoza ushuru na
Na kahaba, watu wa Koinange.
makahaba. Inasema na makahaba wanawatangulia mbele yenu kuingia katika ufalme wa Mungu.
Ufalme wa Mungu. Unaona? Sasa nyinyi labda kahaba ingie nyinyi mwezi. Wapi? Chance hakuna, zero chances.
Hao ndio wanatangulia, yani hao ndio wa kwanza.
Hao ndio wanatangulia.
Yaani makahaba na watoza ushuru ndio sabiquna alawwalun. Inna lillahi.
Yaani grupu yenu, ligi yenu, ligi yao ni ya makahaba.
Hao ndio wa kwanza.
Kisha anajivunia anasema, mwalimu, hata watatutangulia tuwafuate. Yaani grupu yenu ya makahaba. Na ni watu wanasubiri adhabu. Watu haki ya Mungu. Balaa, kuwa Mkristo ni balaa, haki ya Mungu. Akasoma mwalimu kitabu cha 1971 Qur'ani, soma. Tusafishe hiyo.
1971 inasema, wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya thumma nunaji alladhina taqaw wa nadharu adh-dhalimina fiha jithiya.
Tusafishe hiyo. Naam. Tuwalakta. Soma. Soma kabisa.
Wala alafu wanajua kuongeza, hebu onyesha wapi imeandikwa Waislamu.
Sikiliza wewe. Wanajua hakuna neno wapi imeandikwa? Hiyo ni wapi? Kumbe ni ambao.
Na Allah. Mbona wametajwa Wakristo? Si kuna mahali Wakristo wametajwa, hata shetani ametajwa, hata Ibilisi ametajwa.
Hapo haikutaja Waislamu. Wewe unaongeza anaongeza.
Anaongeza
Ni kawaida Mayahudi mwalimu.
wa inna minhum la fariqan yaluna alsinatahum bilkitabi litahsabuhu min wama huwa min alkitab.
Kabisa. Soma hiyo. Soma hiyo mwalimu. Yaani lazima waongeze maneno ya Allah.
Wala si Ukristo haiwezi enda bila uongo.
Urongo wanatia pia.
Wasipotia unajua hakuna kitu.
Soma hiyo.
Wala hakuna yote katika nyinyi.
Nyinyi haijasema Waislamu ni nyinyi. Sasa soma sasa.
Tutaona ni nani hao. Si tunaongeza katika nyinyi, ila ni mwenye kuifikia hiyo jahannam.
Endelea.
Ni wajibu wa Mola wako ndio kisha hukumiwa. Kisha hapo sasa, kisha tutawaokoa wale wamchao Mungu.
Kisha Unaona sasa Waislamu wanaondolewa hapo, endelea.
Tutawaokoa wale wamchao Mungu
Hao ni Waislamu, na kina nani wanabaki?
na tutawacha madhalim wamepiga magoti humo.
Magoti. Kina nani wanapiga magoti kanisani?
Akina lazima apige magoti.
Tunaomba sio wanapiganga hivi. Wakanisani wanapiga magoti.
Wanafanya training ya jahannam mapema.
Waislamu hawapigagi magoti.
Kanisani ndo watu wanapiga magoti, kisha mchungaji anakuja anakuwekea mkono kwa kichwa. Hiyo ni training mshakula.
Training kabisa ya tumboni.
Wakifika jahannam, they are used to be that. Imeisha hiyo.
Hai, ati Waislamu hawajasamehewa.
Hata Waislamu hawajasamehewa wapi? Sura ya pili, Sura Bakara, sura ya pili aya 285.
Wewe
Yaani Uislamu raha raha, yaani janna tuko na sisi ndio tuko safu ya mbele, nyinyi jahannam mnapiga magoti tu kwa raha zenu, na mnazoea kupiga magoti hapa duniani. Kule mkienda ni straight, mshazoea.
mathalu alladhina kafaru kamathali alladhi yan'iqu bima la yasma'u.
Soma soma mwalimu, inasemaje?
Inasema Mtume ameamini aliyoteremshwa kwake kutoka kwa Mola wake, na Waislamu pia wameamini hayo.
Kabisa kweli hiyo. Pia naam.
Wote wamemwamini Mwenyezi Mungu na malaika wake na vitabu vyake
Waislamu wote wamemwamini Mwenyezi Mungu, tumeamini malaika wa Allah na vitabu vyote vya Allah tumeviamini, mitume wote wa Allah tumewaamini.
na mitume yake, na hao Waislamu
Na hao Waislamu ambao unawaona na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam usemaje?
na mtume wao husema hatutofautishi baina yote katika mitume yake,
Sisi hatutofautishi baina yote katika mitume wa Allah.
wote tunawaamini,
Waislamu takbir! Wote tumefanyaje?
tunawaamini, tunawaamini, tumesikia
Wote tumefanyaje? Tunawaamini. Endelea. Tumesikia maneno ya Allah, sami'na wa ata'na.
na tumetii. Wa ata'na.
Hawa ni sami'na wa asaina.
Tunakuomba, tunakuomba, tunakuomba msamaha Mola wetu,
Wanamuomba Allah sasa Waislamu. Wanamuomba Allah msamaha Mola wao.
na marejeo ni kwako tu.
Basi
Sasa nataka kujua wamesamehewa, washaomba msamaha, washaomba msamaha.
187 187
Hii istighfari ilikubaliwa na ala khawat.
187. Yaani hiyo miwani yote kumbe ni dhamini.
Inasema mmehalalishiwa usiku wa saumu kuingilia wake zenu, hao ni kama nguo kwenu zilizowagandeni mwili, na nyinyi ni kama nguo kwenu.
Kuna kitu. Naam. Naam.
Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anajua kwamba mlikuwa mkizikhini nafsi zenu.
Mwenyezi Mungu Waislamu amefanyaje Allah?
Kwa hiyo sikiza kwanza, kwa hiyo anasikia uchungu.
Kwa hiyo wewe
Kwa hiyo hii ni aya za ruqya, aya za ruqya zinamuingia kweli.
ameshika masikio.
Kwa hiyo amekukubalieni toba yenu na amekusameheni.
Toba yenu. Kusameheni. Takbir!
Allahu akbar.
Waislamu
Alikuwa anataka msamaha hivyo watu waingie janna.
na ala khawatir sema
Hasa anauliza Waislamu hakuna mahali wanaingia peponi.
43 yaani Waislamu wakiwa janna wanasali kwa siku mara tano, wanatawadha.
Anasema Waislamu miaka ya janna. Kama si Waislamu wanaingia janna. Dozi ikiwa kali na imeisha haraka. Dozi ikiwa time haijaisha ni dozi ndio kali.
Yaani
Anasema time imeisha, naomba hapana, ni dozi ndio kali sana. Time
ujua walikuwa na teta na tumewapiga sindano ya corona. Sasa mtapona tu hivyo hivyo.
huyu kwanza ametulia.
Ametulia kisha ameshika tama.
Masha
Waislamu takbir!
Allah.
Waislamu takbir! Soma hiyo
43
43:68.
43:68 anasema, enyi waja wangu mlio wazuri, hamtakuwa na hofu siku hiyo wala hamtahuzunika.
Enyi waja wangu, Wewe sikiliza ulioshika mtama hapo tama.
Ameshakata tamaa, anajua jahazi ya Yesu imezama hapa.
Ashakata tamaa.
Ukristo huwezi ukausaidia.
Jehannam ashajibashiria.
Basi afadhali akate tamaa. Ako
Wa hudan wa rahmatan wa bushra lilmuslimin.
lilmuslimin
Hakuna bushra lilkristians hapa.
ayatma'u kullu mri'in minhum an yadkhula jannata na'im. Aje
Hawezi.
hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun?
Ya'lamuna walladhina la ya'lamun.
Aje afala ta'qilun.
Sawa mwalimu. Afala yubsirun, afala yatadabbarun. Soma hiyo.
Enyi waja wangu mlio wazuri, hamtakuwa na hofu siku hiyo wala hamtahuzunika.
Endelea.
Waja wangu ambao waliziamini aya zetu
Waja wangu ambao waliziamini aya zetu na
na walikuwa Wakristo, walikuwa Waislamu, walikuwa amefurahi kidogo.
ati nani?
Anasema waja wangu ambao waliziamini aya zetu na Walikuwa Waislamu.
Naam. Ati walikuwa nani?
Waislamu.
Wakristo.
Walikuwa Waislamu kamili.
Hata sio nusu nusu.
Hii bushra unaweza pata wewe.
Endelea.
Walikuwa Waislamu kamili. Ingieni, ingieni, ingieni bustanini, peponi, nyinyi na wake zenu mtafurahishwa humo.
Wapi? Naam. Na mtafurahishwa humo.
Aya kama hiyo unaweza pata wewe
Yaani aya kama hiyo upate kwa Bible.
ati Wakristo.
Wakristo peponi janna.
Mwenyewe ameona hii ni mpya, ameona aya ni nzuri, muonyeshe vizuri, wacha waone vizuri.
Yaani Waislamu Allah ashabashiria janna. Janna ni yetu. Yaani tushapewa calling letter, admission number mpaka seat number. Nini hakuna? Yaani jahannam ndio kwenu ya Rabbi. Msilimu, msiposilimu haki ya Mungu jahannam unaingia straight. Hebu mpatie, anasemaje, ananungunika. Mpatie Joseph hebu. Mimi na swali moja kwa Joseph. Joseph, subiri kidogo.
Ngoja Anwar, ilikuwa debate, ilikuwa dialogue, sio kuongea peke yako, ilikuwa dialogue.
Sasa nasema hivi, mambo uko sawa?
Ngoja ngoja, ngoja ngoja, ilikuwa dialogue.
Janna uingii, dialogue usitetee, janna uingii.
Ndio nasema tulikuwa mnaongea, tunaongea,
Uko motoni. Uko motoni baba.
sio Anwar anaongea peke yake, unaongea tunaongea.
Sasa nasema hivi. Aya sawa.
Ni kweli ama unataka kuongea peke yako?
Nasema hivi Joseph.
Sasa pia umetoa maandiko 10 na bado unataka kuniuliza maswali.
Dialogue nisikize basi. Nisikize basi. Nisikize basi. Umeniuliza dialogue.
Ndio dialogue imeisha.
Dialogue tulimaliza kitambo.
Nasema lakini sawa, huku Kakara auongei peke yako, unaongea tunaongea.
Sasa hii tuko kwenye kukuru kakara. Nisikize vizuri. Siongee peke yangu. Sawa, ilikuwa natoa haya nimemaliza.
Haya, sikiza.
Sasa subiri kidogo basi. Unachukua mic unataka kuongea wewe.
Sio umeongea watu wamekusikiza.
Sija kuuliza.
Andiko moja pekee hata unaogopa.
Nasema hivi, nataka nikuulize ndio utoe andiko.
Haya, sawa, uliza.
Ni hivi, sisi aya za kuenda janna ya kutajwa Waislamu wanaenda janna, wanaenda peponi iko nyingi.
Aha.
Una aya moja moja tu, hata kwa bahati mbaya inasema Wakristo watanusa janna. Leta kwa Biblia.
Haya, sawa. Haya, kuna shida.
Wakristo watanusa nini? Janna. Basi.
Kwanza tulia, natoa nimeuliza swali.
Sio kwanza toa basi. Sasa
Sasa
yaani kwa Bible yako si Qurani, Bible.
unapanga vile nitajibu swali.
Tujibu. Anafikiria hapo.
Nimeuliza nisomewe ama nijisomee? Utasoma 21 Mathayo.
Atakusomea.
Hii umesema makahaba na watoza ushuru. Wao sasa umefanya wanafanya nini? Wanaingia, wanatangulia. Sawa.
Na nyinyi?
Wacha tujue kwanza wanatangulia kwa nini? 32.
Sijauliza hiyo.
Hapana, wewe hujaelewa mwalimu. Hawa makahaba la watoza ushuru labda ni Wakristo. Sasa kwa nini hata watangulie?
Oh.
Siraji, wewe elewa hii maneno langu hii.
Haki ya Mungu. Yaani kama wewe ni Mkristo na bado unabaki huko Mkristo ni balaa, haki ya Mungu.
Kwa nini anasema kwa nini makahaba na watoza ushuru ni sabiqun? Kwa nini? Asikia sasa kwa nini?
Mwalimu, swali yangu iko pale pale. Kwa sababu
Sikia sasa, kwa sababu Allahu Akbar, haya ametoa nzuri. Kwa sababu Yohana alikuja kwenu kwa njia ya haki, wakakataa. Walikuja kwenu kwa njia ya haki, nyinyi msimwamini.
Hawakumwamini hiyo njia ya haki, wamekataa.
Wamekataa njia ya haki, lakini watoza ushuru na makahaba waliamini, na nyinyi nanyi hata mlipona hamkutubu baadaye ili muamini.
Dini ya haki. Oh, kumbe makahaba kama wale wa Firauni
Makahaba walikubali njia, yeye ndio maana
njia ya haki wakatubu. Oh.
Usiongeze vitu. Hakuna njia ya haki hapo. Kitu tumeambiwa, sikiliza, andiko imesema hivi, kwa sababu Yohana alikuja kwenu kwa njia ya haki, nanyi msimwamini.
Oh. Subiri kidogo.
Lakini watoza ushuru na makahaba waliamini, wakafanya nini?
Wakatubu.
Na wakatubu. Kwa hivyo ukitubu, ukuwe kahaba, ukuwe mtoza ushuru, ukitubu unakuwa nani?
Sasa nauliza hivi. Ukitubu unakuwa nani mtu huyo?
Unakuwa muumini, unaingia jana. Tulia, tulia.
Ukitubu unakuwa nani mtu huyo? Sasa sina kujibu. 9:27 Qur'ani.
9:20.
27.
Fa in tabu wa aqamu salat,
Na wewe sasa ukitubu unakuwa nani uniambie?
fa in tabu wa aqamu salata fa ikhwanukum fi din. Huyo ana bahati leo.
Hata kiwango. Anauliza wewe umetubu unakuwa nani?
Njia ya haki
Wanakubali. Kisha njia ya haki Uislamu, inna dina inda Allahi alislam.
Alislam 27 inasema kisha baada
Wao walikataa hiyo njia ya haki. Kisha baada ya hayo
ya hayo Mwenyezi Mungu atawasamehe watakao
Mwenyezi atawasamehe hao waliotubu, atawasamehe.
katika makahaba na watoza ushuru, atawasamehe watakao katika wale makafiri
Katika wale kumbe walikuwa ni makafiri wakati wale hawataki ni makafiri.
hawataki njia ya haki, au katika makafiri Mwenyezi Mungu atawasamehe maadamu
Watafanyaje? Watasilimu kisha kumbe kutubia ni kufanyaje?
watasilimu, watutubie. Aslim taslim bana,
Taslim.
afala yatubuna ila Allah.
Tubu ila Allah tawbatan nasuha.
Sasa uliuliza ni wapi tumeandikwa, wapi tunasikia, wapi tunanusu.
Nasema hivi, usiruke haya. Hii 21 32 sitaraka, subiri kidogo, subiri kidogo.
Hiyo nimemaliza, hiyo nimemaliza.
Uliniambia wakitubu ndo wanaingia ufalme wa mbinguni.
Sasa
Ukaniuliza kutubu ni kufanyaje?
ndio
Nikakutolea haya, kutubu ni kusilimu.
kwako kutubu, kwako kutubu ndio.
Sasa kwako kutubu kuwa Mkristo.
Sasa unasema wewe ni Muislamu leo, unafanya dhambi, unatubu kweli, sasa haukui Muislamu tena.
Mungu ananisamehe. Sisi ni Muislamu, nasema hivi, hii toba ni toba ya kukufuru.
Umesema kutubu ni kukuwa Muislamu.
Nasema hivi, walikufuru, nisikize basi.
Ndio nakwambia hawa.
Hii toba walikuwa ni makafiri wakatubia, nisikize basi, walikuwa ni makafiri wakatubia ukafiri wao, wakafuata njia ya haki ya Yohana Mbatizaji.
Oh, hiyo ni Qur'an. Sawa sawa.
Na njia ya haki
Usiweke Yohana hapa.
hapo, Yohana alikuja kwenu kwa njia ya haki, alikuja kwenu kwa njia ya haki.
Qur'an. Kwa sio Uislamu hapa. Sio Uislamu.
Njia ya haki ni Uislamu.
Sio Qur'an wametupia sawa.
Dini ya haki ni gani? Sawa, hawa watoza ushuru makafiri.
Hawa sio watoza ushuru. Hawa wametupia, sio watoza ushuru hapa.
Sasa sikiza swali yangu, nimeuliza, narudia swali yangu, narudia.
Ndio nakujibu. Umesema
Wapi aya inasema Wakristo
ndio. Ndio.
ni wana wadu ujue Wakristo watanusia, sio kuingia, kuingia ni haramu, watanusia pepo janna.
Ndio. Sawa. Ndio. Waebrania 12 asome 23.
Mpe asome, soma hiyo. Yaani Mkristo hata kuingia hawezi, ni haramu hiyo, ni kama bangi na polisi.
Aya nyingine sasa,
Sasa hiyo kuingia mwezi ile tu mnapita karibu na janna leta. Sisi tuko ndani na mwezi kuja, tuko peponi 43 68.
la yadkhulu aljanna hatta yalija aljamal.
Kwani hujaona hiyo? Tuko ndani ya janna, tumerelax tena, tumekaa katika viti ya kifahari. Tumekaa katika viti vya kifahari. Soma hiyo.
Shida wanafikiria tunaingia pepo kwa kutaka kwao, wanafikiria wao wakisema ndio sisi tunaingia peponi. Qalu lan yadkhula aljannata illa man kana hudan au nasara.
Au Nasara.
Nani alikuambia wewe? Fatu burhanakum wewe.
Tilka amanihu.
Amaniyu imekatika
Soma hiyo, msomee aya yake mwalimu. Hamwezi ingia peponi my friend.
kusomea
Janna ni haramu kwa Mkristo.
12.
Janna ni zawadi kwa Waislamu peke yao. Allah anawapatia janna Waislamu, Wakristo motoni straight. Tena mnakuwa safu ya mbele, tena mkipiga kule kelele tunawasikia.
Mkutano mkuu wa kanisa
Mtatuomba maji tutawanyima. Hapa tutakupa maji, lakini kule ati mko jehanamu msema watu wa peponi tupatieni maji, hatuwapi. Ukitaka maji ni hapa, tunakupa maji, tunakufanyia dawa, tunakuhubiria, tunakueleza ndo haki. Ukikataa, sasa wewe ukitaka maji hapa. Ukiingia tena, tukiingia tukupi. Sawa hiyo mwalimu.
inasema mkutano mkuu
Chakula itakuwa ni zakum. Sawa.
na kanisa la wazaliwa wa kwanza. Wazaliwa sikiza vizuri, wazaliwa wa kwanza.
Wa kwanza.
Tutajua hapo wa kwanza walitokea wapi. Wazaliwa wa kwanza walioandikwa mbinguni na Mungu mwamuzi wa watu wote. Alafu Yesu tena si mwamuzi, Mungu ndio jaji, mwamuzi wa watu wote na roho za watu wenye haki waliokamilika.
Andiko kwanza ninamaliza na kusema hivyo, nikubalisha niseme mambo mawili.
Unakumbuka swali yangu?
Wapi Wakristo wanaingia?
Wakristo Hata kuingia mwezi watu watanusa pepo.
Tulia, tulia.
Kuingia hiyo mwezi, hata hapa haikutaja Wakristo wala haikutaja janna.
Sawa, hakuna shida. Sawa, hakuna. Imesema mbinguni kuna majina imeandikwa.
Mimi nishamwambia mara tatu.
Sawa? Majina ambayo yameandikwa ni ya nani?
Ni wa kwenda motoni.
Ni ya kanisa.
Sio mna motoni imeandikwa majina yao watu wa jahannam.
Sawa sawa. Majina imeandikwa wapi? Mbinguni.
Nasema hivi, majina yenu imeandikwa mbinguni ya kuingia motoni na kuna wale imeandikwa ya kuingia peponi.
Sikiza, sikiza hapa baba. Tulia. Hiyo ni yako sasa, hiyo ni yako.
Pale pale nasema peponi.
Hiyo ni bila andiko. Hayo ni maoni yako. Sikiza. Andiko la kwanza nimetoa linasema hivi. Majina ambayo imeandikwa mbinguni, tukisimama hapa na vitabu zote, ni ya kanisa haya. Sawa?
Inasema wanaenda peponi ya majina, wanaenda peponi.
Tulia. Imesema nini? Record ambayo iko mbinguni ni ya kanisa.
Saa imeandikwa, sikize basi Joseph.
Tulia. Yesu akasema
Nataka nikuoje hapo, usikimbie, usitoroke.
ndakujibu kwa nini?
Imeandikwa majina yao kule mbinguni ya kwenda peponi au motoni.
Ya kanisa ndio. Hawa ni peponi.
Andiko
Yohana 14 anzia 1. 14 anzia 1.
soma.
Umeenda
Hiyo majina imeandikwa ni ya Jehannam. Kwa nini?
hasa hapa Paulo anarudi kwa Yesu.
Warudi kwa Yesu.
Watu
Na hapa ataje Yesu wa Kristo. Mimi nataka Wakristo peponi.
alafu sasa ni 2000 years Yesu bado hajarudi ujue. Imekuwa amechelewa ama amekosa hiyo nafasi.
Kimeumana haya. Waislamu takbir.
Lakini atarudi, lakini sina pepo. Anarudi juu yeye. Anarudi kuoa. Mimi nataka anarudi kuoa.
Na atoe msichana wa Kiislamu.
Anarudi kuoa, mbona anataka kufa bachelor?
Wanawake wa Kikristo wote wanavaa skati, atoa aje?
Anarudi kuoa.
Watu wote wako aura. Atoa msichana wa Kiislamu tena amejistiri mzuri.
Hawapendi Yesu aoe. Wanataka abaki bachelor tu. Sisi tunasema anarudi na ataoa.
Akufa bachelor.
Sasa
Wanataka akirudi afunge tu saumu.
Isa akirudi anaoa.
Asoma mwalimu.
Inasema msifadhaike mioyoni mwenu. Mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi.
Mna makao
Ya Waislamu, ya Ibrahimu, ya nani? Kuna makao mengi sawa. Mna makao mengi. Kama sivyo ningeliwaambia, maana naenda kuwaandalia.
Naam.
Hakuna, naenda kuwaandalia. Hakuna makao.
Hata sio Wakristo kwanza hao wanaosemeshwa.
Anaenda kuandaa Sio Wakristo, ni wanafunzi.
Hao wanaoambiwa hiyo maneno sio Wakristo. Umesikia neno Wakristo hapo mwalimu?
Hamna.
Kuna mahali anasema naenda kuandalia Wakristo.
Hakuna. Kwanza pepo yenyewe iko, inaenda kuandaliwa kwanza.
Haipo, Inaenda kutafutwa.
Haipo. Yesu anaenda kuandaa. Hakuna pepo ya Wakristo. Yeye ndo anaenda kuandaa.
Kisha pale ametaja Wakristo wanaenda kuandaliwa.
Hakuna hapa ijotaja Wakristo. Hapa hivi anazungumza na wanafunzi.
Anaambia Waislamu sio wanafunzi wa Yesu na Waislamu.
Inaendelea kusema. Wanaenda Mungu akisema hivyo.
Waislamu takbir.
Anaenda kuandalia mahali.
Hiyo ndio haya wanasubiri.
Basi nikienda na kuandalia mahali nitakuja tena.
Basi naam.
Kwa hivyo hii mahali anaandaa 2000 years bado haijafika, bado haijatayarika. Atakuja akishamaliza. Kwa hivyo bado hajamaliza kuandaa.
Kisha kitu nyingine haikutaja Wakristo.
Si ya Wakristo, si ya Wakristo. The word Christianity hakuna.
Haya, tulia hapo kidogo. Tulia kidogo. Hapo baba haikutaja Wakristo. Yaani ingekuwa mimi ni Mkristo hata ningekuwa shatoka. Unaulizwa wapi aya Wakristo peponi? Pale haikusema ni Wakristo na haikusema janna iko ready ya wao kuingia. Unapata dhiki ya nini? Joseph suhame tu usilimu. Si usilimu tu Anwar. Mbakie bado sijakupa maiki. Mpe kidogo. Waislamu takbir. Takbir. Wama alaina illa albalaghul mubin. Nyinyi ndio mashahidi. Nimeuliza swali, wapi inasema Wakristo watanusa janna? Ametoa hiyo aya? Waislamu nyinyi ndio mashahidi, wametoa hiyo aya? Ametoa aya inasema Wakristo watafika peponi. Sisi tumetoa aya nyingi kwa Waislamu wanaingia janna. Yeye leo anashindwa hata kutoa aya moja. Kule ni vita sasa anapigana. Usipigane baba, wewe ni mtu wa jahannam, ni ashabu nar fiha khalidina fiha abadan.
Mihadhara mbalimbali inayotupa elimu kwa mashehe mbalimbali walio wataalamu, mihadhara mbalimbali.